Hivi ni lini utakubali kuwa mpenzi wangu lakini?
Alex, nimeshakwambia haiwezekani, mbona huelewi?
Nionee huruma, mimi mwenzio ni yatima.
Nimesema hapana Alex. Nimeshaumizwa sana mpaka nimekuwa sugu. Wanaume wote kwangu mimi nawaona ni mbwa tu.
Jamani Chausiku, mimi nipo tofauti, sio kama wanaume wengine, tafadhali nikubalie.
Tofauti yako ni nini?
Mimi ni nyau.
Hata kama ungekuwa panya, sitaki.
Napenda nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo, ah mama. Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuimbe wewe, huenda kumbe roho yako ikadunda, ikaja siku ukaja nipoza moyo wa mama, roho nina.
Mambo mrembo, tunaweza kuonana leo jioni?
Kwani kabla ya leo tulikuwa vipofu?
Hapana, sio hivyo jamani, yaani namaanisha twende sehemu nzuri tukaenjoy please, nakuomba.
Sawa, usijali, utaniona soon, kwani leo usiku si utalala?
Ndiyo jamani. Wow, unamaanisha leo usiku tutalala wote?
Hapana, namaanisha njia pekee ya wewe kuonana na mimi kwenye ndoto zako.
Sio siri, majibu yako yanauumiza moyo wangu.
Hivi wewe kwa siku unatongoza wangapi?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Leo asubuhi umemtongoza Chausiku, hata siku haijaisha umenivamia na mimi.
Wewe hizo habari za mimi kumtongoza Chausiku umezipata wapi?
Mbona habari zimeshaenea mtaa mzima, wewe tu labda ndo haujui.
Naomba hizo habari uzipuuze maana hazina ukweli wowote.
Hebu nipishe mimi niendelee na safari zangu.
Yule si Chausiku yule? We Chausiku.
Unasemaje?
Kwa hiyo ukitongozwa unatangazia watu wote sio?
Sio kama ninatangazia watu. Lazima niombe ushauri kwa watu, ukizingatia mimi ni mrembo, sitaki kuumizwa.
Yaani wewe na hiyo shepu yako mbovu unatangazia watu. Je, ungepewa umbo kama la Sanchoka au Vera Sidika si ungelitangazia bunge kabisa?
Nyoo, achana na mimi, ningekuwa na shepu mbovu ungenitafuta?
Kwenda zako, eti unajiita mrembo. Mrembo gani umepooza kama birthday ya mjane?